Bwana, mambo vipi bwana?
Mambo poa kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda vizuri.
Bwana, umeshuhudia weekend ya moto kweli kweli, draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya mtoano. Bwana, timu yako ya Simba unaiona inaweza kapenya kweli kwa wale wa Botswana?
Kwanza ndugu mtangazaji, napenda kwa nishukuru timu yetu ya taifa imefanya vizuri. Mwishoni mwa wiki tumeingia kwenye wiki kwa furaha. Timu imeshinda mara tatu, tunaongoza kundi. Hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu yetu inafanya vizuri. Hilo la kwanza. La pili, ligi ya mabingwa draw nimeiona. Draw sio mbaya. Draw iliyofanyika, sisi Simba tunategemea kufanya vizuri. Tunategemea kufanya vizuri kwa sababu kwanza tuna kikosi bora. Mwaka jana, msimu uliopita, msimu jana tulifika fainali kwa kikosi kilichokuwa bora vile vile. Kwa hiyo kikosi cha mwaka huu, msimu huu tumekiboresha mara mbili ya mwaka jana. Kwa mantiki mwaka huu tunaanza vizuri. Leo kuona watu watakuja kupiga vipigo vya ajabu. Sababu tuna kikosi bora, kuna watu wanauchwa magoli, kuna watu wanajua kukaba, kuna watu wanajua midfield tunazo kali. Kwa hiyo Simba ni ya moto. Hata mazoezi yao ukiangalia kule Misri ni mazoezi ya moto.
Unasemaje? Rudia tena kauli yako nikusikie vizuri.
Nasema hivi, Simba hii na draw iliyochezwa na CAF kwamba Simba hii ni ya moto. Simba hii ina fuadi wenye uchu wa magoli wako mbele. Simba hii ina wakabaji baraha wanakaba mpaka kivuli. Simba hii ina viungo katikati hapo ndio usiseme. Sijui unanipata vizuri. Kwa hiyo Simba hii itaenda kupiga watu bakola huko mbele ya safari. Hutoamini. Sababu Simba ni ya moto kupita maelezo.
Watu wanasema wachezaji wenu kule Misri hawafanyi mazoezi ya kimichezo, wanabaki wanaogelea tu. Wanasema kwamba mwisho wa siku msije mkaanza kulaumu kusema kwamba Yanga anashinda tu anashinda tu na kuanza kupiga kelele. Bwana, hii kauli unazungumziaje?
Kwanza tuna kocha bora. Tuna kocha bora, tuna kocha mwenye mipango, tuna kocha anajua kusajili, tuna kocha anayejua Simba vizuri. Kwa hiyo afundishwe mbinu za michezo, afundishwe mbinu za kufundisha wachezaji wake. Sisi tunamwachia Fadlu, mwalimu mzuri, ana uwezo mkubwa wa kufundisha wachezaji wetu. Na ndio maana tumemwamini, tumempa nafasi ya kusajili. Na sasa hivi wachezaji wote kasajili yeye. Ina maana tumempa nafasi yeye kama Fadlu ili baadaye tusilaumiane kwamba wao mmesajili nyinyi mnamlaumu kocha. Kwa hiyo mwaka huu tukimlaumu kocha, tunamlaumu kocha kihalali kwa sababu tayari tumempa mamlaka kocha.
Umeona timu ambayo umepangwa nayo Young Africans kutoka kule Angola, Wiliete Benguela, umeiona ile?
Hiyo timu nimeiona. Timu nimeiona. Sio timu kubwa sana. Kwa Yanga sio timu kubwa sana. Ni Yanga tu wenyewe washindwe. Sababu Yanga michuano ya kimataifa kidogo imewasumbua, labda asumbuliwe kwa staili hiyo tu, lakini Yanga kwa hiyo timu ambayo amewekwa nayo Yanga kwenye draw sio timu ya kuumiza kichwa Yanga.
Kuweza kuniambia kwamba wananchi pale wanapeta tu.
Watapita, sio timu ya kuumiza kichwa hiyo. Ni timu ya kawaida sana. Ila kunapoelekea hatua inayofuata hapo kuna vigogo sasa.
Timu ya kawaida.
Tutakutana navyo. Sasa hapo ndo kila mtu maji ataitamma.
Maji ya Taita?
Ataitamma sababu kuna vigogo vinakuja.
Unamaanisha nini?
Ina maana kuna vigogo vinakuja, kwa hiyo maji utaitamma.
Unataka kuniambia kwamba Young Africans wana kazi zaidi ya kufanya
Wana kazi kubwa huko nakoelekea sababu asiye Simba kwanza, kama nilivyokuambia mwanzo, tuna kikosi bora ambacho kimetengenezwa tena.
kuliko nyinyi Simba?
Alitengeneza mwenye mpishi ndo katengeneza kikosi.
Unaikumbuka Jwaneng Galaxy?
Hiyo shapita kumbukumbu hizo.
Unaikumbuka Jwaneng Galaxy?
Kwa hizo ni kumbukumbu. Kumbukumbu hizo zimetufanya, kumbukumbu hizo tungezifuata kumbukumbu msimu uliopita tusingeingia finali ya shirikisho.
Iliwafanyia ubaya ubwela.
Kwa sababu kumbukumbu nakwambia ziachane nazo kumbukumbu. Timu ina perform vizuri mwaka msimu uliopita na msimu huu tumeongeza mara mbili yake ili tupate performance kubwa zaidi ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Target yetu kuchukua ubingwa wa Afrika. Tukikosa kuchukua ubingwa sio namba 2. Chupu chupu tuongee namba 3 kwa ubora Afrika. Ambao sasa hivi tuko ubora kwa ubora tuko namba 5, tunahitaji kuwa bingwa au namba 2, tumeanguka sana namba 3.
Yanga wao wako nafasi ya 12, nyinyi mko nafasi ya 5. Kulikoni nyinyi mnashindwa kuiweza kuiadhibu Young Africans kwenye mashindano ya ndani, ili hali nyinyi kimataifa mnaonekana kuwa timu bora sana?
Sasa watu wajiulize. Wanatakiwa watu wajiulize. Tunapiga majanti wa Afrika. Timu kubwa Afrika. Lakini Yanga anatufunga. Kwa mtu ajiulize. Aliyosomea Cuba wala hapati tabu. Anapata picha kwamba Simba anafungwa chupli chupli, afungwi kwa mpira. Sijui umenipata vizuri.
Kama ni kwa mpira, Simba asingekuwa na ubora huo Afrika. Afrika kuna timu ngapi? Kama leo hii kwenye draw zote hizi ukiangalia timu mabingwa, timu za Afrika zilikuwa bingwa zinakaribia 100 ambazo zimeingia kwenye michuano mbalimbali Afrika. Lakini bado Simba leo ni watano Afrika. Kwa hiyo hakuna timu zingine hapo. Zipo, lakini Simba amezifunga. Amefanya ubora mkubwa. Kwa hiyo Simba anafungwa nyumbani kwa chupli chupli zinajulikana. Hamna asiyejua hilo. Ndio maana akisema alichomea Cuba, anajua, anajibu analo kwamba Simba hii inafungwa na Yanga, haifungwi kimpira, inafungwa kwa chupli chupli.
Bwana, kauli ya afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amesema kwamba wachezaji wakiwa Simba wanatakiwa kucheza kwa bidii na kujitunza ili unapofika wakati wa kustafu waonyeshe sehemu wakachote pesa. Bwana, hii kauli inamaanisha nini?
Unajua kauli ina maana moja kwamba Simba ni chuo cha mpira. Yaani maana yake Simba ni chuo, anawatengeneza wachezaji, wanacheza mpira mkubwa, ikifika sehemu sasa washatumika, washamaliza, ndio wanapelekwa wapi? Kustaafu Yanga. Kwa hiyo Yanga wao wanachukua wastaafu. Na ndio maana hata mchezaji kutoka Simba kenda Yanga hawezi kupiki misimu miwili awe bora. Hawezi. Yaani awe bora namba moja misimu miwili kama ilivyokuwa Mzize au kama ilivyokuwa Pacome, hawezi mchezaji wa Simba hata mmoja, sababu tayari anakuwa ashashuka kiwango. Ndio maana tunasema kule ni sehemu ya kustafia, huku sema kujipanga, kutafuta riziki, kukaa sawa, kucheza mpira, kujitunza, ili ukishafika muda sasa kustaafu tunakupeleka kule kwenye timu yetu ya wazee ukastaafu vizuri.
Ah bwana wewe. Hiyo timu ya wazee ni ipi?
Ndio hiyo yani nani hao Vyura.
Hebu taja vizuri bwana. Timu gani ya wazee?
Nasema hivi, nyuma mwiko ndio timu ya wazee. Ndio maana wakitoka huko kwetu sisi tunapeleka nyuma mwiko. Waende ukastaafu. Na ndio maana akiangalia tafuta rekodi yako yote. Toka kipindi hicho hakuna kina Ramazani Waswa, kipindi hicho hakuna kina Misigaga, kipindi hicho hakuna kina, yani wengi wengi washakwenda kule lakini hawapiki. Hawezi kuwa role model pale. Kama atakuwa kipindi cha kwanza anacheza, cha pili hawachezi. Zeni mwisho wa siku anatolewa kwa mkopo au anaachwa tu atafuta mwingine. Hivyo hivyo. Kwa hiyo Simba inatengeneza wachezaji, kinapika wachezaji, ndio kinakuwa na wachezaji bora ambao Yanga inanunua kutoka Simba.
Bwana Jasmini, wakala wa Clement Mzize, amenukuliwa akisema kwamba Yanga wana roho mbaya. Kwa kile ambacho anakisema kwamba wanamzuia Clement Mzize kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Bwana, hii kauli unaionaje na unaisemeaje? La kubwa zaidi kwamba kuna moja ya klabu Afrika ilikuwa inamtaka Clement Mzize kwa dau la bilioni 1.8, lakini Young Africans wao walikuwa wanataka bilioni 2.6 fedha taslimu za Kitanzania. Ndipo haya maneno yakaanza kuzuka. Bwana, hili jambo nalisemeaje?
Niseme tu Yanga atakiwa ajiangalie, sababu mbona wamemwachia Aziz Ki ameenda kuuzwa. Sawa eh? Wamemwachia nani yule mchezaji mwingine nani Mayele alimwachia akiwa bado kwenye ubora. Leo hii Mayele top scorer Afrika. Kwa nini Mzize unamnyima riziki yake na yeye ukamwachia? Maana Yanga wana roho mbaya kweli, sio uongo. Roho mbaya hiyo anamfanyia mzawa, bora amfanyie roho mbaya mtu wa nje. Wangemzuia Mzize asiende, wangemzuia Mayele asiende. Lakini unamfanyia roho mbaya mtoto wako wa ndani. Ndio ujue Yanga wana roho mbaya, sio uongo. Achiongea Jasmine sister yule ni sahihi. Kama Yanga ana roho mbaya.
Kwa hiyo Jasmini alichokisema kina uhalisia?
Kina uhalisia, sababu angalia tu mbona Mayele walimruhusu. Wamemwacha Mayele, wamemuuza. Wamemwacha Aziz Ki juzi tu wenyewe mmeona hapa. Wamempa mke kabisa, yani mke wamempa, alafu akamwacha na wakamuoa akapata hela. Sasa kwa nini Mzize mtoto wa Kitanzania mzawa anataka njia nyingine nje ya nchi, unamzuia kwa nini? Huo ni Simba, Samatta hawajamzuia. Samatta leo role model iko Afrika huko. Samatta leo amecheza nchi zote kubwa zijue za Ulaya amecheza. Sasa sababu Simba alimruhusu, walimuacha, yani Simba alimuuza ili akatafute maisha nje ya nchi. Leo hii Tanzania tunajivunia tuna wachezaji wakubwa wa kimataifa, mmoja wapo Samatta. Sawa. Wapo wengine kina nani hao wako huko nje sasa hivi. Wamecheza nje huko. Tunao watoto wadogo wadogo tu wacheza mpira nje. Kwa hiyo hata huyu tungempeleka nje tungesema tuna watu wengine nje ama wacheza mpira. Baadaye timu ya taifa yetu inakuwa kubwa sababu tunakuwa wachezaji wakubwa wa kimataifa. Wao ni wenzetu leo Uganda, nani wenzetu wa nani wa Kongo. Wa Kongo wachezaji wao wengi wacheza nje. Kwa hiyo timu ya taifa yao Kongo ni nzuri, inafanya vizuri sababu ina wengi wacheza nje ya Afrika, nje ya Afrika. Kwa hiyo hata sisi leo hii ukiangalia wachezaji nje ya Afrika utakuta Msuva, utakuta Samatta, utakuta kina nani John, nani John yule dogo yule, unakuta kuna kama wawili watatu, Kevin John, unakuta kuna wawili watatu tu ambao wanacheza mpira nje.
Akina Kevin John.
Lakini tukiongeza kina Mzize na wengine, kina Keke mfano tukapata kina Kibu Dennis wakaenda Ulaya, unakuta timu kubwa wachezaji wacheza Ulaya.
Timu ya taifa tukiita yetu tunakuwa na wachezaji bora kama wenzao wanachofanya wa Kongo, wanafanya wa Ghana, wanafanya wa Morocco. Kwa hata sisi tutakuwa vile timu ya taifa yetu. Leo timu ya taifa yetu mpaka mtu toke, unamchukua mtu mdogo hana uwezo mkubwa, lakini anakuwa timu ya taifa hana uwezo, lakini wakiwa wanasoma, wakiwa wanacheza nje, tukiita timu ya taifa tutakuwa timu ya taifa bora, timu ya taifa yenye upinzani mkubwa sana.
Bwana, tumalize na hili.
Kwa hiyo Yanga wana roho mbaya, wangemwachia Mzize aende akacheze nje ili tuongeze impact wa Tanzania wacheza nje ya nchi. Tungeongeza kina Samatta wengine nje huko.
Tumalize na hili bwana. Kenya bwana imeweza kuifunga Morocco kwenye michuano ya CHAN wakiwa pungufu. Kauli zimesikika kwamba wanaitaka Tanzania. Wakenya wanataka kucheza na Tanzania Taifa Stars ili waonyeshe ukubwa wao. Bwana, Wakenya unawajibu nini au unawaambia nini kuhusiana na wachezaji wa timu ya Taifa Stars na timu ya taifa yenyewe Stars ambayo mpaka hivi sasa imeshinda michezo mitatu, wamesalia na mchezo mmoja wa kukamilisha ratiba, lakini tayari wameshafuzu hatua ya robo finali?
Kwanza tuwape kongole wa Kenya. Tuwape kongole wa Kenya kwa sababu wao, sisi mwenyewe Morocco huwa anatusumbua sana. Sawa, eh? Anaweza kutupiga hata nje ndani. Morocco huyo Morocco. Kama wao wamemfunga Morocco, tuwape kongole. Nyonge mnyongeni haki yake mpeni. Ajitahidi. Ila tu sisi kama sisi na Mkenya kuna kazi pata chimbika. Sababu sisi ni Watanzania, wale wa Kenya ni majirani, tunajuana. Sawa? Sisi tunajuana, ni majirani. Kwa hiyo asitegemee sababu kamfunga Morocco basi atamfunga Mtanzania. Hilo kwanza aachane nalo. Yeye kama kamfunga Morocco asherehekee nimemfunga Morocco, na si atuache aje kwetu tumfunge. Kwa sasa hivi tunaongoza kundi. Tumeshinda mchezo mitatu, tunaongoza kundi letu, ndio timu bora sasa hivi zetu. Kwa hiyo hata wao wakija tunapiga vile vile wa Kenya.
Bwana, shukrani sana.
Asante.